Let's not be sorry, yeah. Just listen to it. E bana, na story linipata ni miaka sasa, ni mahusiano si kingine, yani ni yule mkaka alinipenda swaga zake nami nikadata. Nifanye nini? Matokeo mimi niliyopata 2021 chuoni nilimkuta na mazoea ya kuwepo, alinitaga sister. Kitu kama wiki tu besi tukaweka, alikuwa rafiki peke toka nimefika. Kwa kunijali, kunikea, ukarimu mpaka alichotaka kukipata, sikutia shaka. Kama binti nilimpenda, sema tu nilisita, nilichoamini bado muda huenda tata nita. Siku zikaenda nusu mwezi naye akanishika, akanambia kwako ji mimi nimefika, ukinipenda sitokwenda kamwe hutojuta, nishakupenda upendo wangu kusutoa shaka. Niliambiwa lakini mimi sikuelewa, nilichelewa isuni ninaolewa. Kwa lile huba niliona katu nachelewa, nikamuomba kwa wazazi tuje tembelea. Hakukataa, ngoja ngoja, nami nikangoja. Nataka kwenda Sweden, nami utaningoja. Mimi nkangoja miezi miezi, mama nishafika na niko home, nitafurahi kama utafika. Nikaenda home nako stay ni pazuri na pakishua, nikasema mbona ili life kwa sasa minaliua kwa mkumbato na maneno kama hapa ndo kwako na milele mama mama, yani mimi wa kwako. Kwa wazazi hatukuenda, alisema subiri tu, na lake denda nilipenda ikabidi nimpe tu. Miezi mitatu na mimba na mama na kitu, nikamtafuta simu yake naye akaongea, samahani dia nimekutenga ila waweza ongea nami kwa upole jaso nikanzongea, baby baby na mimba wiki ya pili saa inaingia, halafu mama wala bado mi sijamwambia. Sikuamini mi nilichosikia moyoni mi nikaumia, nikatoka nikikimbia nkanyoka mpaka kwake, hodi kwenye geti lake, mara mama katokea kuuliza, ndo akanambia huyo kijana hapa wala sio kwake, ni mlinzi tu tulimwachia, na sasa tunavyoongea kaiba na kakimbia. Kichwa less, moyo less, nikanguka na kuzimia. Masaa baada ya mawili namwona mama analia, mama mimi niko sawa tu, kwapi mbona unalia mama? Kaniangalia kwa chozi, neno akaongea, binti yangu hapa ni hospitali, umepimwa wewe una mimba na bora mimba umeshasirika tayari. Yeah. Let's not be sorry. Just listen to it. Yeah.